Mheshimiwa, mambo yote haya ya risasi na mauaji ni watuhumiwa wanaolalamikiwa ni hifadhi ya Serengeti. Kwa sababu watu wanapotea kwamba ameenda kuchunga haonekani, na alikuwa ng'ombe amekamatwa lakini mtu haonekani. Kwa hivyo wanaotuhumiwa hapa ni hifadhi ya Serengeti. Sasa nani specific kwa maana ya majina ndio hatuwezi kujua.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kama hizo ni tuhuma, mbona wewe umezisema kana kwamba yani inajulikana kabisa ni nani aliyefanya hayo mauaji na ni nani aliyepiga hizo risasi? Kwa sababu hili ni bunge, ukisema mambo mazito kama hayo na kwamba kuna tume hazijawahi kufanya chochote na hayo mambo hayajatokea jana wala leo. Sasa hebu liweke vizuri ili mimi nijue nini cha kuiagiza serikali hapa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Sijataja majina ya watu. Nachoomba hapa ni kwamba haya ni malalamiko ya wananchi na majina yapo na tume zimeundwa. Kwa mfano huyo Manga Kahuru Manga ni mwaka jana mkuu wa mkoa aliunda tume na mimi nilikuwepo, ripoti mpaka leo haijatoka. Kwa hiyo yote yamefanywa kazi, majibu kwa wananchi pale hamna. Kwa hiyo nitaomba tusaidie kwamba viongozi wa serikali na hasa hifadhi ya Serengeti, haya malalamiko yafanyie kazi, yakome, yasiendelee. Yaani watu wasipotee katika mazingira ya kutatanisha. Ndio ombi langu Mheshimiwa Spika hapa.
Hebu Mheshimiwa, ngoja ngoja, Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Tuhuma hizo ni nzito sana. Na tuhuma zinaelekezwa kwa chombo cha serikali.
Mheshimiwa Spika, tuhuma anazotoa Mheshimiwa mbunge katika na mimi nakuelewa kwa nini unataka upate angalau nini ambacho serikali inasema. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ni kiongozi tena wa muda mrefu, na uwakilishi wetu sisi kama wabunge sio kusema tu ndani ya bunge. Iko mifumo mbalimbali ambayo tunakutana na wabunge na serikali. Sasa kulileta hapa jambo zito kwa maelezo ya namna hiyo, mauaji, risasi, hakuna kinachofanyika, ni tuhuma nzito ambazo kwa kweli pengine zinahitaji tafakari. Lakini pia kwa nafasi ya humu niseme tu, kama anazo tuhuma mahususi, si vizuri kuzisema kwenye chombo hiki kikubwa, badala ya kuwa tumekutana na tukapata hizo information na utafiti ukafanyika tukajua ni kweli ni vipi, kwa sababu mtu akipotea haina maana mtu ameuawa. Kuna watu chungu mzima hapo wana ndugu zao wamepotea. Hata mimi mwenyewe kwetu na watu wamepotea. Sasa sio akipotea ameuawa na mtu fulani au na watu fulani. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Spika, ama atuhakikishie hili analolisema, na kama anaweza kuonyesha ushirikiano na serikali katika kueleza hayo yote anayesema, au afute maelezo haya yasiwe sehemu ya mchango wake.
Sawa, sasa Mheshimiwa mbunge yeye ameeleza kwa kirefu na mimi nilikuwa namsikiliza ili nielewe hoja yake inaelekea wapi, na kabla hajahamia kwenye mifugo kuna hoja nzito ya watu waliopigwa risasi ambao manake kwa maelezo yake yeye, na amewasoma hapo majina, manake wapo waliopigwa hizo risasi kwa maelezo aliyoyatoa yeye. Lakini pia amesoma hapo majina akisema hawa watu wameuawa, manake kwa maelezo yake yeye anao ushahidi kwamba wameuawa, kwa sababu huwezi kusema mtu ameuawa kama amefariki. Wanaofariki wako wengi, watu wanaumwa malaria na nini. Ukisema mtu ameuawa, manake lazima kuna ushahidi unaoashiria kwamba kuna mtu amemuua mtu mwingine. Sasa kwa sababu hili jambo ni zito kwa kweli, na tuko kwenye wizara hapa tukitaka wakiwa wameleta hoja hapa ili tuwapitishie jambo lao. Sasa Mheshimiwa Waitara, huo ushahidi ulionao kuhusu mambo haya wewe niletee mimi huo ushahidi ulionao. Alafu huo ushahidi ulionao ukishaniletea mimi nitaiagiza serikali, kwa sababu siko nao huo ushahidi hapa. Kwa hiyo niletee ushahidi ili mimi niagize serikali kuhusu jambo hili, kwa sababu tuhuma hizi ni nzito sana ulizozitoa hapa ndani. Malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na nitafanya hivyo. Mheshimiwa Spika, nikasema kwamba kuna mifugo ya watu imekamatwa. Kwa mfano nimesema kata ya Nyandege watu 20 wameathirika mifugo yao, Kegonga watu 18, Goronga watu 17, na hayo yote mifugo ambayo kuna malalamiko makubwa sana. Jambo limefanyika pale Bahi ni kwamba wanakamata mifugo ya watu, hawa ni jamii moja, mjomba, shangazi, sisi ni wale wale, Alafu wanapeleka pale Kibaso kwenye uwanja wa wazi, wanapika ng'ombe za watu mnada. Mheshimiwa Spika, unajua katika maisha yetu kama mtu alikuwa analimia ng'ombe zake alafu umekamatwa kaenda ukauza, mwenzake akachukua, unatangaza watu waanze kuuana. Ningeomba pia hata kama ni faini ifanye au kama ni kuuza, wasiuzie pale pale katika maeneo yale ya jirani, wapeleke sehemu nyingine kama lazima wauze mifugo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nitaomba sana hapa kwamba watu wa hifadhi ya Serengeti wanatakiwa watoe huduma na ushirikiano kwa watu wale ambao wanakaa katika karibu na hifadhi ya Serengeti. Waliahidi CSR katika maeneo haya hapa hakuna maji, hakuna marambo, hakuna zahanati.
Dakika moja. Mheshimiwa Mwita Waitara, Mheshimiwa Mwita Waitara, kengele ya pili imegonga, nakupa dakika 2 umalizie mchango wako.
Asante Mheshimiwa Spika. Sasa nilikuwa naomba kwamba kwa kuwa hawa watu wa hifadhi wanafanya shughuli pale, ugomvi uliopo kwenye kata yangu na ni ugomvi mkubwa ni kwamba pale wakati wa kiangazi hakuna marambo, yamekauka, hakuna mito tofauti na mto Mara. Hawa waliahidi hifadhi kwamba wangechimba marambo katika eneo lile ili wakati wa kiangazi wananchi mifugo ipate maji wasiende kwenye mto Mara. Katika hali ya kawaida kama hakuna alternative, wakati wa kiangazi watu wataenda kwenye mto Mara, wataenda kulisha ng'ombe na kuchota maji, ugomvi unaanzia pale, wanakamatwa. La mwisho Mheshimiwa Spika, ningeomba kwamba yako mambo mengi pale katika hifadhi ya Serengeti. Tunapenda kuunga mkono serikali kwa kazi nzuri, lakini naomba Mheshimiwa Waziri kwa dhati kabisa, ni mpya kwenye wizara hii, lakini ningeomba jambo la kwanza twende pale. Mambo yanayozungumzwa Mheshimiwa Spika hapa sio ya kwangu, wanipe nafasi ya kwenda kukaa na wananchi, awasikilize, aone, hata hizo familia zitembelee, utagundua kwamba kuna shida kubwa pale Tarime. Na kwa kweli naomba msaada wa serikali Mheshimiwa Spika, jambo hili naomba libebe kama mzazi. Kule kuna kilio kikubwa sana, migogoro ya ardhi hapa ni karibu kila mkoa. Waziri lazima ajipange, kazi nzuri ya utalii ili ifanyike vizuri, lazima migogoro kwenye majimbo itatuliwe. Twende tuwasikilize watu, kama ni kusogeza mipaka. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameonyesha njia. Jambo hili Mheshimiwa Spika sio jema, tunataka mapato ya utalii, lakini watu wetu pia ni muhimu waendelee kuishi kwa amani na kupata maendeleo. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Mwita, Mheshimiwa.